Na bado tunaendelea kupigana na saratani, but mimi sasa ni survivor wa kutia wengine moyo.
Naweza kuamka kila siku anytime, kufanya kazi mpaka jioni, sina shida hata kidogo. Kwa hivyo nimepona.
Sasa nilikuja nikapona hiyo 2016.
Hawa hapa ni miongoni mwa maelfu ya mashujaa wa ugonjwa wa saratani hapa nchini. Ulimwengu unapoadhimisha siku hii, wana kila sababu ya kusherehekea maisha na nafasi nyingine ya kuishi.
Nilikuwa na shida ya kwenda haja na nikienda nikapimwa kwingi sana, lakini yeye ndiye aligundua ni kansa niko naye. Baada ya kukaa na yeye kwa kama mwezi mbili tatu, akaona hiyo kansa inaenda, ilikuwa late stage 2, akaniambia hiyo inaweza kuruka hata iende stage 4 haraka sana.
When kuna hiyo speculum yenye huwa unaingizwa ukiangaliwa. Kwa hivyo hiyo speculum wakati iliingizwa tu ilitoka na damu mingi mpaka zilimwagikia nurse. Kwa hivyo nurse akaniambia, "I'm sorry Millicent, you have cervical cancer stage 4 at the age of 25." Why me? Why now? Ndio kwanza nilifaint nikazirai. In my mind nilikuwa nafikiria ni kama niko heaven, but ku recover back nasikia bado message ni ile ile.
Nilipoenda kwa lab, nilienda na nikatolewa nini? Nikatolewa kanyama. Nilipotolewa kanyama kaka, nikamwambia nitakuja kuchukua result yake after one month. Nilipopigiwa simu nikaenda nikachukua ripoti yangu, nikakutikana niko na fibroid na niko na cancer.
Siku hii imetengwa ili kuwasherehekea mashujaa wa saratani duniani, kuwapa moyo wale wanaoishi na ugonjwa huo na kuzitia nguvu familia na jamii zilizoathirika kwa njia moja ama nyingine. Kama wanavyoelezea, safari yao haikuwa rahisi, kwani kulikuwa na pandashuka nyingi. Millicent alitengwa na jamii na hali haikuwa tofauti na wenzake.
Huko ushago unajua wana believe mwanamke akibleed ni laana kwa boma. Wanasemanga kwa Kimaragoli wanasemanga ruswa. So ilikuwa ngumu sana kukaa kwa family na umeenda huko ukibleed. Kukuwa accepted ilikuwa challenge. Mi nilifukuzwa kwa church sababu ya smell. Unaona unaambiwa wewe sasa venye uko hivi tunaona hatuna pesa ya kukuchangia, badala tukuchangie utuletee masara za kuchanga pesa kupeleka mwili nyumbani tuondoke. Unaona? But sijui nilipitaje hiyo journey.
Ikawa sasa hata sitembei, ninatembea kwa magoti juu nimekuwa nimekonda, mwili umedhoofika sababu ninatapika na ninahara, hakuna kitu inasimamia kwa tumbo. Ninatafuta damu kwa watu wangu, ninaitisha watu wangu wapatoe damu huko, kasichana kangu kakatoa damu. Ndugu yangu mmoja akajitolea, lakini ilikuwa ni shida sababu ilikuwa hata ni kumpembeleza na hata ni kumlipa.
Kwa wagonjwa wengi pamoja na jamaa wao huwa ni vigumu mno kukubali matokeo. Hata hivyo, wanatueleza kuwa kuna maisha hata baada ya kutambua una saratani. Cha muhimu ni kuzingatia matibabu na kwa jamii, wito ni kuwakubali, kuwasikiza na kuwakumbatia.
Otherwise, nimeona mkono wa Mungu sababu wakati wote ninapoenda kufanyia operation sikuwa natazamia mwanadamu, lakini nimekuwa tu nikiambia Bwana, ninataka uniongoze. Nikienda kwa theater, Baba, ninaomba nikute malaika pale ili waweze kunifanyia operation.
Cancer is not a death sentence. Unajua kifo kwa maoni yangu, kifo ikiwa hata uenda wapi, ikiwa siku imefika lazima utakufa. Lakini cancer is not a death sentence. Sababu wakati nilikuwa huko tulikuwa hata na watu wamekuja na wheelchairs, wengine walikuwa na stage 4 na bado wamepona.
Kuwa na kansa sio last sentence. Kuna kupona katika kuwa na kansa. Kwa hivyo ni kuamini na kupona.
Mi hupenda kuambia cancer patient, everything starts from your mind. Na wewe mwenyewe ndio unasikia hiyo uchungu. Although kitu yenye watu wengine hawajui, the only thing cancer patient you need ni ukuje uweke hapo stool na usikize. Mtu aongee, acomplain, hata acomplain juu ya flow, kwa nini flow iko hapa, but wewe sikiza.
Wao watu wanatakanga tu mtu wa kuwahug na kuambia "I love you" by that time. Unaona? So nataka kuongea na ule mtu mwenye alikuwa kama Millicent. Hakupata mtu wa kuweka hapo stool na kumwambia "I love you", na kumsikiza na kumhug. Mimi ningependa kuambia mtu kama huyo, don't give up. Cancer is just a name, but don't give up.
Waliopona pamoja na wanaougua ugonjwa wa kansa huja pamoja ili kusherehekea siku hii ambayo huadhimishwa kila Jumapili ya kwanza ya mwezi Juni. Hata hivyo, kutokana na maambukizi ya COVID-19, hili halikuwezekana ikizingatiwa ni miongoni mwa walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi hivyo. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.